Mbunge wa jimbo la Mtwara Mjini Mheshimiwa Hassan Mtenga amekabidhi vifaa vya ujenzi ikiwa ni tofali 500 pamoja na mifuko 30 ya saruji katika mtaa wa Mkunjanguo, kata Naliendele, halmashauri ya manispaa Mtwara Mikindani. Vifaa hivyo vinakwenda kujenga ujenzi wa ofisi ya mtaa huo ambapo wanatumia jengo la muda kufanyia kazi za kiofisi za serikali ya mtaa. Wananchi waliojitokeza katika hafla ya kukabidhi vifaa hivyo walikuwa na haya ya kusema.
Tumekuja hapa, Mheshimiwa mbunge amekuja kutuletea tofali 500 na mifuko ya sementi kwa ajili ya mwendelezo wa ujenzi wa ofisi ya mtaa. Huyu mbunge si hapa tu, ndani ya kata yangu ya Naliendele karibu mitaa yote 13 amejitahidi kunijengea ofisi za mitaa, na akasema hapana mwenyekiti, nitakuletea mifuko 100 kwa ajili ya kujenga ofisi ya Chama cha Mapinduzi kata Naliendele. Nashukuru kwa jitihada zake Mheshimiwa Mtenga ameniletea mifuko 100 ya sementi kwa ajili ya kujenga ofisi ya Chama cha Mapinduzi kata Naliendele. Wana viongozi wenzangu pamoja na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, mimi toka nimezaliwa na nimejua kuwa Tanzania hii kuna viongozi wa aina mbalimbali hususani wabunge, na nimepata akili kujua moja kwa moja kwa kipindi cha viongozi wanateuliwa, wanachaguliwa jembe na nyumba. Wakati na mawazo yangu kichwani, sijamuona mbunge wa aina yoyote ambaye anapambana na maendeleo kama Mheshimiwa Mtenga. Tuseme tu kwa uwazi, Mheshimiwa Mtenga amejitahidi shughuli mbalimbali, shughuli za mtu mmoja mmoja anajipiga kwa fedha yake, wakati mwingine anatoa mfukoni kwake. Nani kama Mtenga? Hakuna. Niwaombe sana viongozi wenzangu, huu ni mwendelezo wa miaka 5 ijayo. Leo hii anatuacha ofisi wakati tuko vile, anatuacha wakati bado tuko watoto yatima. Amesema atapambana, lakini miezi yake iliyobaki pamoja ni mingi, miezi 6 iliyobaki, na shule zilizo nazo ni nyingi, na sio kwa kata hii tu peke yake. Na kata hii mimi nalia naye na mambo mengi ambayo nalia naye. Twendeni tumpe muda na tumpe nafasi ya miaka 5 mingine, tuendelee na mambo mengine.
Sambamba na hilo, wananchi hao walimuomba Mheshimiwa Mtenga kuwashika mkono katika ujenzi wa shule shikizi ya darasa la awali ikiwa ni pamoja na uchakavu wa barabara.
Msaada. Kwa sababu sio wenyewe mpaka sasa kama tofali kama 200 sasa lengo letu Tupate tofali ikiwezekana na bati.
Mnaomba msaada wa nini? Tofali ngapi?
Tofali tukipata wastani kama tofali ya 5 na zile 200 itakuwa 700, tunaweza kujenga jengo nini darasa.
Darasa mawili.
Hatujaanza msingi, lakini tofali bado tunazo 200. Ili likamilike darasa inabidi tupate tofali ngapi? Bati hatuna hata moja.
Lenye ukubwa ule au?
Hapana, liwe na ukubwa uongezeke kidogo kwa sababu watoto wanaongezeka.
Tunamshukuru Mheshimiwa mbunge kwa yale yote anayoyafanya. Kweli anajitahidi kwa kadri ya uwezo. Hawezi kuyamaliza yote na kufanikisha yote kuyafanya. Atafanya kwa wakati na atatekeleza kwa wakati. Lakini mheshimiwa, sisi tukuombe sana, hasa watu wa bonde hili la Bondeni, kwenye barabara hii yetu ambayo inaunganisha, kwa kweli tuna shida maki barabara hii kila anayefika saizi ni hadi ya kutuahidi tu, kutuahidi, kutuahidi kwamba barabara hii tutaimaliza, tutaimaliza. Sasa baba, tunajua kwamba kwa kweli ulikuwa na kazi nyingi, huwezi kuyamaliza kwa moja, lakini barabara hii mpaka unamaliza uongozi huu sasa ambao unakaribia kumaliza baba, barabara hii sisi yani tuna shida watu wa Bondeni kwamba hii barabara tuna wanafanya tu watu sasa kwamba maana barabara shida.
Naye Mheshimiwa Mtenga ameyasema haya.
Kilevo na nadhani utawapa na mifuko kama 20. Kwa sababu Mama Samia oye! Daktari Samia Suluhu Hassan oye!
Mtenga safi.
Unajua hizi kazi mnazoziona anafanya mbunge kwa niaba ya rais. Na nataka niwaambieni, unajua watu wanashangaa, wanasema Mtenga ana hela sana, mimi wala sina fedha. Lakini nimejiweka utayari wa kusaidia wenzangu. Lengo letu kwamba hii barabara ni kuweka lami. Na niwaombe wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, rais wetu ameridhia kutupa fedha kwa ajili ya kuweka lami barabara hii.
Kutoka kule njia panda mpaka huku. Na mara nyingi mimi nikiongea waga kila ninachozungumza waga kinatimia. Kwa hiyo hili liondoeni shaka. Tulianza kama mnaona, tulianza kuweka, lengo letu tuweke kwanza mitaro, lakini kwenye maeneo korofi kule juu mwisho kule tulianza kutengeneza tukaweka na mitaro kwa ajili ya kuingilia maji. Sasa tunachobakia tunasubiri Mheshimiwa Rais atupe fedha, na kwenye bunge hili la bajeti Rais amekubali kutupa fedha ya barabara hii. Niseme mimi mara nyingi sana namshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu kimbia kimbia mnayoiona mimi na kimbia kimbia napata nguvu kutoka kwa rais. Na nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba rais wetu amekuwa msikivu sana kwetu, kwa mwakilishi wenu mimi wa jimbo hili la Mtwara mjini. Hakuna ninachokiomba kwake nikashindwa kukipata. Kwa hiyo niseme, niwaambieni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ana mapenzi makubwa na nyinyi. Mmeona kwa muda mfupi sana kuna mabadiliko makubwa sana mnayaona. Hii miradi mnayoiona ya umeme hii, huku hatukuwa na umeme huku, sijui wapi maeneo mengine, lakini tulijitahidi tukamwomba rais akatuletea huu mradi. Pamoja bado changamoto zipo. Maanake tunapozungumza changamoto, kama unavyoona mwili wa binadamu, asubuhi ukishakunywa chai ikifika saa 6 unatakiwa ule, si ndio? Ukitosa kitu ikifika saa 12, saa 1 wakati wa kulala unatakiwa umeze ili ulale. Na ndio masuala ya maendeleo yako hivyo hivyo. Tumezungumza barabara tutamaliza, lakini kutakuja na issues nyingine. Kama serikali, wajibu wetu ni kuwatumikia wananchi. Ni waahidi hakuna kitakachoshindikana. Yale yote ambayo mnanieleza, mmesikia bwana. Kama serikali na mimi kama mbunge wenu tuko bega kwa bega na tutayafanya. Lakini mwenyekiti, ulikuja kuniambia kwamba mna shida ya shule, watoto huku wanakwenda kupanda kusoma kule juu. Bado tuna misuguano na wenzangu hapa, lakini fedha safari naenda kupata fedha, na mimi idea yangu kama mbunge na nyinyi wana CCM munisaidie kwamba mimi nataka shule ijengwe huko chini ya sekondari. Unaelewa? Sihitaji kama wanavyotaka watu wengine tukajenge kule shule juu. Juu tayari kuna shule ya sekondari. Kwa hiyo ukiangalia watoto wengi sana wanatoka huku, kipande hiki wanatembea umbali mrefu sana. Na wana riski maisha yao watoto, kuna mapoli, kuna vitu vingine. Kwa hiyo mwenyekiti, mimi ombi lako nililifanyia kazi na Mheshimiwa Rais anatupa hela. Mimi nakwenda bungeni safari ijayo na rais ameshaahidi kwamba atanipa fedha ya kujenga shule ya sekondari. Kwa hiyo inakuja shule ya sekondari.
Kutokea mkoani Mtwara, Heri bin Hamis, Chivihi Media.